Shalome, shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 24 ambaye mwaka 2022. Mtoto wa Mungu, siku hii na tarehe hizi hazitarudia tena katika maisha yetu, na ndio maana kila siku tunaitiwa kutenda mema. Tumwambie Mungu asante kwa kuiona siku ya leo, ambayo tena ni siku ambaye inatuanzia wiki tena. Maana hii siku tunaposimama tunamwomba tena Mungu ili kwa ajili ya wiki nzima aweze kutembea pamoja nasi katika safari, katika shughuli, katika kazi tutakapoweza kuzifanya katika wiki hii yote. Mtoto wa Mungu, kuna wengi ambao katika weekend hii walipata matatizo, shida, tabu katika vilio na mambo mengine kadhalika, magonjwa na changamoto ambazo zinampata binadamu. Lakini kwa hayo yote tunamtukuza, ashukuriwe Mungu ambaye ametulinda tena mimi na wewe tukakuwa hai ili tuweze kumwambia asante. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kulingana jinsi ulivyo, siangalie jinsi ulivyo, lakini ninakualika kwa moyo mnyenyekevu ili twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Asante kwa kuiona pambazuko ya siku ya leo. Asante kwa kuiona mchana wa leo. Asante kwa kuiona jioni ya leo. Asante kwa kuiona asubuhi ya leo, kulingana na mahali ulipo. Tumwambie Mungu asante, maana kuna ujanja tungetumia ili tuweze kuiona siku ya leo. Tumwambie wewe ni mtakatifu. Haleluya.
Mwambie tena Mungu unaishi. Unaishi, unaishi, unaishi.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tukukwambia asante. Kweli Baba unaishi tena, wewe ni mtakatifu, tunalitukuza jina lako. Asante kwa kuiona siku ya leo, maana tumeelewa ni kwa rehema zako, ni kwa huruma zako, ni kwa upendo wako. Hakuna ujanja tungetumia, siyo fedha wala sio cheo, maana kuna wengi walikuwa na vyeo, kuna wengi walikuwa na fedha, lakini muda na saa hii wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mungu, mimi nimetoa nini? Na msikilizaji wangu ametoa nini? Hakuna chochote tumetoa, wala sio ujanja tungetumia, ila ni kwa upendo wako na neema tu, ili tukuheshimu e Mungu wetu, tulitukuze jina lako. Na ndio maana tumeamuru na kusema kwamba Baba uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Jehova Jire, tunalitukuza jina lako Adonai, tuko chini ya miguu yako, na ndio maana Bwana tunaomba rehema, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukisema uturehemu, ututakase, tazama ndani ya mioyo yetu, tukague Bwana Yesu. Na uleta kwanza moyo wangu binafsi. Unanifahamu vema, unanijua vema, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unafahamu kuwajibika kwangu na huduma uliyoweka ndani yangu naifahamu, mawazo yangu nafikiria zangu. Bwana Yesu nipeleleze, tazama unimulike ndani ya moyo wangu, angalia kama nastahili Bwana, angalia kama nimeajibika kama mtumishi, angalia kama nimemhudumia mtoto wako wa kiume na kike kama ungetaka nimhudumie.
Bwana uikute mapungufu, basi nauleta moyo wangu mbele zako, naomba nifinyange, nifinyange, niponde, nitakase kwa damu yako Bwana Yesu, damu iliyomwagika rohavoni, damu iliyotondoka kutoka kichwani, ikanidondokee, ikafue moyo wangu, ikanitakase, ikanisafishe, ikaniweke huru, ili nije mbele zako Bwana bila lawama, nije mbele zako Bwana Yesu nikiwa na stahili, Ibilisi asipate neno lako nishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa kibali. Basi nina neno moja nitazidi kuomba wakati na bakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika njia zako na kutembea katika njia zako na kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nijaze na unireweshe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu naye ambaye muda na saa ameguswa, amesikia, amekubali kusogelea kiti cha rehema, amechoka na maovu, amechoka na uovu, maana ameona dhambi ikiandamana naye, amekosa amani anapokuwa ni mawazo, ni mafikirio, akiwa kazini, akiwa shambani, anashindwa kulima, anashindwa kufanya kazi vema, kwa sababu anaendelea kuona ile dhambi ikiandamana naye, anaenda kuona ule uovu ukiandamana nao naye. Basi ameamuru siku ya leo na kusogelea kiti cha rehema, akiomba rehema, akiomba muoshe na umtakase. Nami ninaomba kwa ajili yake. Bwana Yesu, wewe mkombozi wa ulimwenguni, wewe ambaye tumepewa tukombolewemo, Bwana namleta mikononi mwako, usinyamanze kimya, maana ameamuru kuanza upya, ameamuru maisha yake aanze upya. Yesu, naomba rehema kwa ajili yake, naomba ukamrehemu, ukamtakase, ukamsafishe, ukamfue na leo katika siku ya leo, maana jina lake likafutwa katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, ukaliandika katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai ya kale amekwisha na mapya ameanza. Asante Bwana Yesu, achilia Roho wako ndani yake, hata hapo muwezesha kutambua mabaya na mema, hata hapo muongoza kutenda mema. Asante Bwana Yesu. Niko mbele zako e Mungu, sio kwa ajili ya mazoezi na sio kwa ajili nionekane mimi, ila ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, ni ili wewe uonekane katika neno lako. Asante Bwana Yesu, na ndio maana ninakusihi kwa moyo mnyenyekevu, naomba nijaze hekima yako, nijaze maarifa yako, niongoze utakavyo, nitumie kama chombo, nireweshe kwa Roho Mtakatifu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nyunyuzia midomo yangu Bwana, achilia Roho wako akuwe mratibu na kuratibu kipindi hiki, aongoze nami. Karibuni Bwana Yesu ndani yangu, ujifiche ndani yangu na ukafanye huduma yako utakavyo. Navunja na kuharibu mipango ya ule mwovu shetani. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo umwongezee nguvu, umufariji, umletee matumaini. Asante Bwana Yesu, maana ulipo shetani anakimbia. Nami ninasema, ninaomba muda na saa hii kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Ibilisi ukasikie na utawala wako wote hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Robosika, robosika, robosaka, maana ujanja wako na mbinu zako zote tayari vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa nafasi hii. Na kabla ya kuendelea, basi ninakualika mtoto wa Mungu katika mfungo tunaoandaa wa Jumatatu tarehe 31 wiki ijayo, maana ya kumshukuru kumaliza mwezi na kuweza tutaweza kuomba kibali cha mwezi wa 11, ili Mungu aende kuwa pamoja nasi na kutembea pamoja nasi. Naomba tenga muda, unaweza kuomba hofu kama unatumika, ili siku hii umwambie Bwana, natamani nishinde pamoja na wewe, natamani nikule pamoja na wewe, natamani nisikie sauti yako. Na ndio maana inawezekana haujawahi kufunga, jaribu katika siku hiyo, na siku hiyo tena tutakuwa na maombi, na utakapo tena na kusikiliza na kupokea mahitaji, unaweza utuma mahitaji kabla ya siku hiyo kuanzia leo, na wataendelea watumishi wa Mungu wataendelea kukusikiliza na kuombea mahitaji hayo. Hiyo ni siku, sio kama siku ya kawaida, lakini ni siku tutapomwambia Mungu asante, na tunapoinua mikono na kumwambia Mungu asante, hakika Mungu atanyamaza kimya na Mungu anashuka katika utukufu. Tunapomwambia Mungu unastahili pokea shukurani, maana tumeona matendo yako mwezi huyu wa 10, umekuwa pamoja nasi, umetembea pamoja nasi, na hii ndio siku maalumu tutapomwambia Mungu asante, na tutasimamia neno la Mungu ambaye inatoa katika Zaburi ya 75 ule mstari wa kwanza, ambapo inasema tunakushukuru e Mungu, tunakushukuru, tunatangaza ukuu wa jina lako, na tunasimulia juu ya matendo yako ya ajabu, juu ya matendo yako makuu. Hilo ndilo neno litakapotuongoza. Basi ninakualika mtoto wa Mungu ufanye maandalizi mema wiki hii, ili Jumatatu tuweze kuungana pamoja katika mfungo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba kibali cha mwezi wa 11. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo unakuja kututia nguvu tena na utuambia kwamba tusikate tamaa, tuende kuvumilia na kusubiria Mwenyezi Mungu. Maana yake tutazame kizazi kilichopita, hakuna ambaye alimtegemea Mwenyezi Mungu aliyoachwa na Mwenyezi Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Sira, au kitabu cha Sira sura hiyo ya pili. Ninasoma mstari wa 10 hadi wa 11. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Fikiria juu ya vizazi vilivyopita, mukajiulize, nani aliyepata kumtegemea Bwana akaaibika? Nani aliyedumu katika kumcha Bwana akaachwa naye? Nani aliyemuomba Bwana akasahauliwa naye? Maana Bwana ni mpole na mwenye huruma, yeye wasamehe watu dhambi na kuwaokoa wakati wa shida. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ninajua neno la Mungu nakuja kwa makusudi ya watu fulani. Inawezekana katika muda na saa hii kuna ambao wako katika tabu na wanaona kwamba Mungu amewasahau kabisa. Wanafikiria kwamba maombi Mungu hayasikii. Lakini ninakumbuka kila mara ninasema maombi ya mcha Mungu ana thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anawasikiliza watoto wake wanaomba katika roho na ukweli. Lakini tukiomba na uovu na dhambi, maana yake natoa mfano, nimalize kufanya uzinzi halafu naenda mbele za Mwenyezi Mungu, nitoe kuiba na ninaomba tena na sija ningali hivyo, nitakuwa maombi yangu naenda wapi? Ni nani atanisikiliza? Ni Mungu au ni Ibilisi? Naomba ukajiulize mwenyewe na ukajipe jibu. Ni nani? Na ndio maana katika kitabu cha Yesaya sura ya kwanza mstari wa 15 Yesu anasema kwamba mtaomba kwa wingi, mtainua mikono juu, lakini sitawasikiliza, nitawaficha macho yangu nisiwaone. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Haleluya. Mtoto wa Mungu, tunalarikiwa leo maana kufikiria, kutafakari Wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umeona kwamba imekwisha, kuna msaada tena, hakuna utawaliwa tena, umekosa cha kufanya na huku nafikiria ni bora ningekuwa ningali katika furaha ya uzinzi, furaha ya usharati, ingekuwa bora ningali naiba, ingekuwa bora ningali natumia uongo, ningali na jaruzi na kiburi, lakini kwa kuwa nimemkimbilia Mungu, mbona shida inaongezeka? Mbona tabu inaongezeka? Mbona hali yangu ni ngumu? Nimeomba nipate mtoto, lakini kila mara ninatengwa, ninasemwa kwamba mimi ni tasa, ninasemwa mbona hujapata kazi, wananisema. Na umeona kwamba unaanza kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaanza kufikiria kutegemea binadamu, na kuambia kwamba hiyo ni sauti ya Ibilisi, hiyo ni sauti ya muovu, maana inayotaka kutenganisha na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana neno la Mungu imekuja kusaidia wewe baba, ikusaidie wewe binti. Wewe unasema miaka yangu imepita, miaka yangu imeisha, sijaona chochote. Wengine wanakucheka, wanasema utaolewa lini? Mbona umezeeka? Na unaanza kukata tamaa, unaona hofu na hoga. Lakini ndio maana neno la leo inakuja kukuambia kwamba ni nani fikiria katika kizazi kilichopita. Ikiwa unasoma Biblia, ikiwa unafuatilia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ni nani ambaye aikaa mbele za Mwenyezi Mungu, alimtumaini Mwenyezi Mungu halafu akaachwa na Mungu? Ni nani? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ni nani aliyodumu kumcha Mwenyezi Mungu? Aliyodumu maana yake aliyopata katika shida, katika tabu, katika changamoto, lakini alidumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Alienda kusema Mungu wewe ni baba yangu, alienda kusema sina msaada mwingine. Alidumu mbele za Mwenyezi Mungu katika kuomba, kuomba na kufunga, kuomba na kushukuru. Aliendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu, akaachwa naye. Ni nani? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ujumbe unakuja kwangu na kwa wewe. Wewe ambao kunapita katika hali ngumu, hali ya magonjwa, hali ya tabu. Umeona magonjwa yameongezekana, shida imeongezekana zaidi kuliko ulikuwa unaomba, lakini unaona mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi, ili uweze ukata tamaa. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, lakini angalia katika imani, angalia kuomba, mwambie Ibilisi hatufanyi namna gani. Najua saa ya Bwana ikifika na itajulikana, maana yes, shetani amekuja kuiba, amekuja kuiba, amekuja kuharibu, amekuja kuchinja, kama unavyoikuta katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10. Lakini mwana wa mtu, mwana wa Mungu alikuja ufanyaje? Yeye alikuja ili tupate uzima, tupate uhai. Amekuja kuangamiza kazi ya Ibilisi. Haijalisha umetamkiwa mabaya, umeteseka namna gani, lakini angania imani yako, endea kudumu katika imani, endea kudumu kuomba. Injili ya Luka sura 12 sura 18 mstari yule wa kwanza hadi wa pili. Yesu anasema inawapasa kuomba bila kukata tamaa. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, hauombe tena, hauamke kuomba, haufunge tena. Umeona kama ni kawaida, umeona kwamba kuna msaada, umeona kwamba Mungu hayupo, lakini leo nakutangazia kwamba Yesu yupo na kazi zake. Yesu ngara natenda kama alivyokuwa jana, kama alivyokuwa jana, na ndivyo alivyo leo. Na usiogope na usikate tamaa, maana alitoka damu, alipigiliwa msalabani, alipigiliwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili mimi na wewe tupate uhai. Hakuna jina lingine tumepewa binadamu, hakuna jina lingine amepewa kuokolewa ya kuita, ni jina gani ambalo linazidi majina yote, ambayo kila goti linapigwa mbinguni, duniani, chini ya dunia. Wafilipi sura ya 2 soma mstari wa 10 hadi wa 11. Goti litapigwa na kila lugha itasimulia kama Yesu ni Bwana. Ni nani? Lakini kwa nini unakata tamaa?
Kwa nini umeona kwamba imekwisha kabisa, kuna msaada? Neno linatuambia kwamba maana Bwana ni mpole, mwenye huruma, yeye wasamehe watu dhambi. Haijaisha umemkosea, uko namna gani? Lakini ukiamuru na kusema ninaamuru kumrudilia Bwana, maana yake ukiamuru ni kuamuru kuacha dhambi, ni kuamuru kuacha uovu na kusema kwamba natamani nipatane na Kristo, natamani niungane na Kristo, natamani niige kufanana navyofanana. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Hakika leo utaweza kukula pamoja naye, utaweza kutembea pamoja naye, utaweza kuongea pamoja naye. Yeye ndiye anawaokoa wale wanaomucha, anawasaidia, anakuokoa wakati wa shida. Ni Mungu huyu huyu ambaye amekubali, ametupenda, amekubali kupigiliwa msalabani, alikubali kutoka damu na maji, alikubali kumwaga damu msalabani. Hakuna mwingine. Na ndio ninamtangaza. Sitangaze mfalme, sitangaze raisi, sitangaze mtumishi fulani, lakini namtangaza Yesu wa Nazareti, namtangaza Yesu ambaye amekufa na kufufuka, ambaye amejitoa msalabani, ambaye ametoka damu na maji. Ninamtangaza we uweze kujua na kutambua kwamba yeye sio kama mfalme, sio kama raisi, sio kama mfalme wa dunia. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye anatawala mbinguni na dunia na chini ya dunia. Kila goti itapigwa kwa jina la Yesu na itajulikana kama yeye ni Bwana wa mabwana kwa jina la Yesu. Haijalishi unapita katika hali gani, unapita katika shida, tabu imekuwa tabu, umesingiziwa, hata umekuwa unaona kwamba kuna msaada, lakini nataka nikwambie kwamba ita Yesu ambaye tumepewa, ndio jina tumepewa. Soma maandiko, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari 12. Binadamu hajapewa jina lingine, hajapewa jina ya mtumishi, hajapewa jina ya raisi fulani, mfalme fulani wa ulimwenguni, lakini tumepewa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mara ngapi unaelewa nguvu ambayo imefichika ndani ya Yesu? Unaelewa uwezo wa jina la Yesu? Na ndio maana leo nakwambia kwamba tafakari juu ya kizazi kilichopita, ukajiulize nani aliyeweza kukaa mbele za Mwenyezi Mungu, aliyeweka matumaini ndani ya Mwenyezi Mungu, akajitenga na uovu, akasema Mungu, msaada wangu natoka kwako. Akamwambia Mungu, sina tegemeo lingine, nimeacha furaha ya dunia, nimekubali kuwa adui wa dunia ili nikuwe rafiki wako, ili nikuwe mtoto wako. Halafu akaachwa na Mwenyezi Mungu. Ni nani? Hayupo, hayupo. Lakini ukikuwa mchanganyiko, ukichanga dunia na Mungu, haitawezekana. Utaendelea kuomba, hakuna mafanikio. Utaendelea kwenda kanisani, lakini hakuna mabadiliko, maana umeweka mchanganyiko, umeweka mchanganyiko. Kuomba halafu unaenda kwa waganga wa kienyeji, maana umeona Yesu aweze kukusaidia, Yesu aweze kukusaidia ukaolewe, Yesu aweze kuinua uchumi wako, Yesu aweze kukuponya magonjwa yako. Umeamuru mwenyewe utegemea kamungu kadogo, kaganga kachenyeji, umeamuru ukategemea na umeteseka. Yesu anakwambia leo ole, maana yake bado hujamtambua, haujamuelewa. Leo nakwambia fikiria kizazi kilichopita. Ni nani aliyomtegemea Mwenyezi Mungu, aliyodumu kumcha Mwenyezi Mungu, halafu akadharauliwa naye, halafu akaachwa na Mwenyezi Mungu? Hayupo. Ninakwambia wewe binti, badilisha mawazo yako. Wewe mama, badilisha mawazo yako. Wewe binti ambao unasema unategemea kuelekea kwenye waganga wa kienyeji, unajiachilia, unaona kwamba maisha yako hayapo, unaona kwamba nakwambia kwamba hapo wewe utaweza kuzaa, hapo wewe utaweza kuolewa, ni lazima uende huku na huku, uende huku na huku. Nakwambia kuna Yesu wa Nazareti ambaye amekuja kuangamiza kazi ya Ibilisi, amekuja ili anisaidie, alikuja ili akusaidie. Kwa nini unaogopa?
Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unafadhaika? Endelea kudumu katika imani, endelea kuwa na matumaini. Isingekuwa hivyo singekwambia leo, singekuwa na mimi jinsi nilivyo, lakini ninakwambia Yesu yupo. Yesu yupo, ndugu yangu, Yesu yupo. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye unapita katika hali ngumu, katika tabu na shida, hauna kazi, kazi umefukuzwa, kazi nataka imalizike, unaanza kufikiria nifanyeje, nitalishaje familia, nitatunzaje familia. Kuna Bwana mabwana. Yesu najua yale ambayo siyawezi, yale wewe huyawezi, mwambie Yesu, tawala hapa siwezi. Maana wana wa Israeli hawangeweza kupasua bahari, wangeangamia pale pale, wangeangamia, hawasingeweza kuvuka. Wangevuka bahari nyekundu, isingewezekana. Lakini ninakwambia kuna Yesu wa Nazareti, kuna Yesu wa Nazareti. Hili jina la Yesu likitajwa, misingi ya dunia inatikisika, nguvu za ibilisi zinatoweka. Ni jina linalojibu, ni jina linalofungua vifungo, ni jina yenye baraka, ni jina yenye mamlaka. Leo ukajifunze kuita jina la Yesu. Jifunze kumtegemea Bwana na kudumu katika imani na kudumu kuendelea kuomba. Rudia kusimama tena, amuka kuomba, rudia kusikiza ujumbe wa Mungu, rudia kusoma Biblia Takatifu, maana katika maandiko, katika neno la Bwana kuna chakula, kuna jibu. Utakutana na jibu lako katika maandiko matakatifu, mtoto wa Mungu. Sijui kama unaelewa hiyo jibu unaolitafuta. Leo unaweza kufungua Biblia na kusoma, unakutana na jibu hilo. Mara ngapi ninachukua Biblia naisoma? Mara ngapi ninakuwa na kiu, nakuwa na njaa kusoma Biblia? Mara ngapi ninakuwa na kiu cha kuomba na kuzungumza Mwenyezi Mungu, lakini nabakia na munungunikia. Basi endelea kutafakari, maana yake Mungu ni mwaminifu, mwenye huruma na rehema. Anawapenda tena wanaomupenda, wanaomtafuta kwa bidii watamupata. Mithali 8:17 hadi 18. Na wewe ni mwamuzi wako, wewe kaka, dada, binti, mama, kuweza kumtambua, kuweza kumrudilia, kuweza kuchagua Bwana au kuchagua Bayali au kuchagua dunia. Mwamuzi ni wako, nyosha mkono wako, lakini naamini nawapa moyo wale ambao wamedumu katika imani. Subiria, muwe na uvumilivu na muisubirie saa ya Bwana katika mahitaji yenu munaozidi kumuinulia Mwenyezi Mungu. Mungu anawasikia, msifikie kwamba hawasikie. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na neno hili libarikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Tuombe. Unaweza kumwambia niguse tena mahala ambapo unaosikia ujumbe huu umekugusa, umeona kwamba ulikuwa umekata tamaa, hata kuomba ulikuwa uombe tena, hata kusoma neno la Mungu ulikuwa usome tena. Mwambie niguse, na ukinigusa tena Bwana nitakuwa salama. Mwambie nimekubali, nimeamuru kubadilika, nimeamuru kabisa hii roho ambayo kinanidanganya ife ndani yangu, naomba uniguse. Roho ya uzinzi kinawaka na kuruhusu Bwana iangamize ndani yangu. Roho ya ushirikina, roho ya usharati iangamie. Nakubali kurudilia mume wangu, nakubali kurudilia mke wangu, nakubali. Maana ndoa ziko zinavunjika ulimwenguni mzima kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa, tamaa ya ulimwengu, tamaa ambao ulimwengu ambao unapita. Heri wale wanaodumu ndani ya Kristo. Na ndio maana siku ya leo mwambie, unakubali kumwambia Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie siku ya leo niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Nami ninakuombea, ikiwa ni mgonjwa basi utaweka mkono wako mahali pale unapoumia kwa ishara ya imani. Usiangalie magonjwa uko nayo, Weka mahali ambapo unaumia, mahali ambapo mifupa haijaungana, umefanyiwa operation, maumivu yanaendelea. Naomba inua mkono wako wa kulia na utasema, Yesu, ukinigusa nitakuwa salama, nami nitaendelea kukuombea. Ita damu ya Yesu, uiambie damu ya Yesu, pita katika mifupa yangu, pita katika mishipa yangu, na akikugusa Yesu, hakika leo utakuwa salama. Ya kale yamepita na mapya yameanza. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama tunakuja mbele zako muda na saa hii. Msikilizaji wangu anakuja mbele zako muda na saa hii, anakitegemea wewe Bwana, akiweka matumaini kwako, akiamini kwamba wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana anasema kwamba muda na saa hii Bwana ukimgusa atakuwa salama. Anahitaji uguswe na wewe, anahitaji kuona mkono wako, anahitaji uguswe na mkono wako Bwana Yesu, maana ameteseka muda mrefu, maana nalia, ameona machozi, ameona kwamba kuna msaada mwingine. Yesu amekubali, ameona uovu wako ulikuwa umeandamana naye, maana alikuwa anaona kwamba roho inamkogota, inampeleka katika tamaa, katika uzinzi, lakini leo anasema anaruhusu ife hiyo roho ikafe, iliyo kunampeleka kula rushwa, iliyo kunampeleka kusema uongo, iliyo kunampeleka katika uwaji, ubaguzi, anakuambia ife, anakubali Bwana Yesu umsaidie. Amekatala ushirikina katika jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, tembea ndani ya watoto orobokota robokoto robokota ndorobokota rikondorobokota rabasindorobokota. Yesu anatembea, enda utembea ndani ya watoto wako Bwana Yesu, enda ugusa mtoto wako, anajiweka wazi, anasema muguse, anasema mtembelee. Asante Bwana Yesu. Leo anasema nakuwa salama ukigusa moyo wake, ukigusa moyo wake. Asante Bwana Yesu. Watembelee walio wagonjwa, walio wanahangaika muda na saa hii, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya paralisi, magonjwa ya mifupa, waliofanyiwa operation. Muda nasema maumivu yanaendelea. Bwana Yesu kimgusa leo, anakuwa salama baba huyo, anakuwa salama mama huyo, anakuwa salama binti huyo. Siritorobosa ndorobosaka, siritorobosa ndorobosaka, rikandorobosika, rikandarabasaka, rikorobosaka, tendorobosika. Gusa Bwana Yesu, enda gusa Bwana, maana ametambua kwamba bila wewe hawezi kitu, lakini ameleta magonjwa yake, ameuleta mwili wake, anauleta mbele zako Bwana Yesu. Ananyenyekea, anaanguka kifudifudi, anasema ukimgusa leo atakuwa salama. Gusa tumbo lake, gusa mbavu zake, gusa miguu yake, gusa vidole vyake, gusa macho yake, gusa kichwa chake, gusa shingo lake, gusa meno yake, atakuwa salama Bwana, atakuwa salama Yesu, atakuwa salama. Robo sandarabasaka rikorobosaka. Naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu yenye nguvu na mamlaka. Rikondorobosika rabasaka rikandarabasika. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu yenye nguvu, hiyo damu yenye mamlaka, inatembea, ikatembea ndani ya mifupa yako, ikatembea ndani ya mishipa yako, ikatembea ndani ya tumbo lako, ndani ya viungo vyako, na utakuwa salama. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Bwana, asante kwa matendo yako, asante kwa watoto wako nenda ugusa. Asante Bwana Yesu, endea kutembea, tembea katika maodi, tembea hapo hospitalini, tembea mahali ambapo watoto wako wanalala, walio vitandani, wanalia Bwana, hawana uwezo wa kulipa hata hospitalini Bwana, wanalia, wanatoa machozi, wanasema waguse Bwana, muguse baba huyo, gusa mama huyo, gusa binti huyo, kijana huyo, mtoto huyo, Mtoto huyo Bwana atakuwa salama. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa siku ya leo, asante kwa wale ambao unaenda uponya, asante kwa wale Bwana ambao wanaleta roho zao, wanaleta miili yao, wanaleta Bwana. Asante Bwana, atakuwa salama leo, atakuwa salama. Ambaye ni mjamzito amegusa tumbo lake, analeta kiumbe kio ndani yake, ambaye anaitwa tasa, analeta tumbo lake, analia Bwana Yesu, ifungue tumbo hiyo katika jina la Yesu. Tumbo ya watasa, tumbo ya watasa, ewe tumbo ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya mama huyo ambaye ameweka matumaini kwa Bwana, ambaye amemtumaini, haijalisha Bwana, navunja na kuharibu kila vifungo, kila minyororo ya shetani, rabakata rikorobokata, ninakata, navunja na haribu, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda ufungua katika watasa. Asante Jehova, asante Mungu. Zaidi unapoelekea ujifungua salama, wanaelekea hospitalini, walio wajazito, waliozidisha mwezi, waliozidisha mawiki, ambao wamekata tamaa, wanafikiria Yesu, gusa tumbo zao, gusa viumbe vilivyo ndani ya tumbo zao, wawezeshe Bwana, waweze kujifungua salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I command you Jesus Christ. Robosinda rabasaka robokondo robosika rikondo robosika rikanda rabasaka risharabasaka, ambao ndio tuliopewa Yesu wenye nguvu na mamlaka. Misingi ya kuzimu inateketezwa, maana waliosumbuliwa na ushirikina, waliosumbuliwa na magonjwa ya ushirikina ambaye ameshindikana kujulikana katika hospitalini, wamefanya uchunguzi, wamekosa magonjwa, nateketeza, naituma hiyo damu ya Yesu, natuma hiyo damu ya Yesu ndani ya viungo vya mama huyo, ndani ya viungo vya baba huyo, ndani ya viungo vya kijana huyo, binti huyo, mtoto huyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mtakatifu, asante Pendeleza. Utukufu na heshima ikurudilie. Watawala walio na ndoa wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, anahitaji uchumi, anahitaji kuolewa. Bwana, saidia mtoto wako wa kiume na kike, ende usikiliza na uende ukuita na ukuomba na ukutumaini, ambaye ameweka matumaini kwako, na uendelee kumsaidia Bwana kama utakavyo. Asante Mungu, maana tunaomba kwa machache nawe unajibu kwa mengi. Basi nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie wiki njema, siku njema. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, mtoto wa Mungu. Tuendelee kuombeaniana, msiache kuniombea, endelea kuniombea ili Mungu aendelee kunipaka mafuta na kunipa maneno yake, nami tena ninaendelea kuwaombea, maana bila Mungu hatuweze jambo lolote. Tuzidi kuombeaniana. Na neno moja ninaokumbusha kama ninavyojikumbusha na mimi na wewe, twende utafakari ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tutaogopa utenda uovu, maana tukitafakari juu mwisho wetu takuwaje, ile siku ya mwisho takuwaje, ile dakika ya mwisho takuwaje, tutaogopa uovu na tutatenda mema na tutamtukuza Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, uwe na wakati mwema. Amina. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena.
Mungu Baba, upendo wako ni mkuu, ndiposa ninaimba mimi. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Matendo yako ni ajabu, niyalinganisha na ya nani, Mungu wangu? Oh, ninasema